Makazi yangu kabla ya kujenga hii nyumba nilikuwa naishi nyumba hii, nafikiri mnaiona.
Hii hapa nyumba ya nyasi.
Hii hapa nyumba ya nyasi. Lakini baada ya kuingizwa kwenye mchakato huu wa TASAF nilianza kujipanga taratibu na mwenzangu ili tuondokane na hali hii.
Mm.
Tukakubaliana tukaanza kufuga vikuku vya kienyeji.
Mm.
Lakini Mungu akabariki vikawepo, tukawa tunauza kwa mpigo kama vikuku 10, vinane, tunanunua bati moja mbili, tunakusanya kusanya.
Mm.
Mwisho wa siku mwaka jana nikaona pana, hii nyumba mwisho itatuangukia.
Mm.
Hivi vikuku vilivyobaki acha niviuze vyote, tukamilishe hili tuhame tutoke huku lisituangukie.
Sawa sawa.
Basi tukawa tumetengeneza hivi, tukahamia hata kabla ya kusafisha.
Mm.
Nafikiri mnaona hatujasafisha.
Ndiyo, ndiyo.
Nilihofu kwamba hili jengo lisije likawaangukia watoto.
Hongera sana.
Mimi nawashukuru wote viongozi wa kitaifa kwa mpango huu ambao ni wa kutunusuru sisi tulio na hali za chini.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa kweli kwa hali hii naomba muendelee. Inapendeza na ninaamini ni wengi ambao walikuwa kama mimi kidogo wamenufaika na kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili.
Ndiyo.
Sasa nilikuwa nafikiri baadaye kwa kuwa nimeshafikia hatua hii nianze tena kufuga vikuku kwa ajili ya kutafuta angalau matumizi sasa ya familia nitakuwa napataje.
Mm.
Wakiwa wametulia sasa.
Hongera sana. Tumejionea mzee wetu hapa ametokana na nyumba ya nyasi ambayo ilikuwa inataka kumwangukia yeye na familia yake. Mnaweza kuiona namna ilivyo. Na sasa ametengeneza nyumba ambayo ni imara, madhubuti kabisa. Jitihada hii uliyoifanya wewe, sasa tunategemea kila mnufaika nchini ataweka jitihada hii.
Sawa.
Dhamira yetu kama serikali ni kuondokana kabisa na familia au kaya ambazo zenye utegemezi.
Sawa.
Tunataka mjitegemee wenyewe.
Sawa sawa.
Tunataka muondokane na nyumba za nyasi kama ambavyo wewe umefanya, mkaja kwenye nyumba nzuri kabisa ya tofali za kuchoma, nyumba ya kisasa kabisa.
Naam.
Mimi niwape taarifa na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Amenituma niwaambie kabla ya Christmas wanufaika wa vijiji vyetu vya Kagongo na maeneo mengine ya mkoa wa Kigoma na vijiji vingine nchini watanufaika kwa kile ambacho kitatolewa na Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais, kupitia mradi wa TASAF. Kwa hiyo mjipange vizuri, yale matumizi mliyoyafanya mkapata nyumba, sasa fedha zitakapokuja fanyeni matumizi vizuri, ili ile miradi ya ufugaji ambayo mlikuwa mnaianzisha sasa muirejeshe, ili hata mradi huu utakapokamilika ninyi wenyewe muamue sasa, mseme sasa TASAF sisi basi.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.